Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa, popote pale ambapo unanitegea sikio au na kunitazama wakati kama huu. Mimi nina ujumbe mdogo tu siku hii ya leo ningependa kukupatia, ambao ninatumaini basi mambo yatakapokaa vizuri ukifanyia kazi huenda utakuwa wenye manufaa makubwa sana kwangu mimi mzungumzaji, lakini kwako wewe pia ambayo unatazama wakati kama huu. Kikubwa ambacho nazungumza siku hii ya leo ni swala zima la kusaidia wale ambao hawana uwezo. Tumekuwa tukizungumza jambo hili mara nyingi, lakini leo hii nitagusa sehemu moja muhimu sana. Unafahamu kwamba mwisho wa mwaka ulifika, kwa maana ya mwaka 2023, watu wamemaliza mwaka, tuliojaliwa kuvuka, tumevuka, tumeingia 2024, lakini wako wengine ambao Mwenyezi Mungu amewavuna, kwa maana wamerudi kwake kama ambavyo alikuwa amewaleta katika dunia hii. Sasa kwa sisi ambao tumebaki, wako watu ambao tunahitaji kuwasaidia, na rai ya kuwasaidia nakupa wewe popote pale ambapo unatazama tuweze kuifanyia kazi, nikiwa na maana kwamba tutakapoifanyia kazi jambo hili linaweza likawa lina manufaa kwetu pia, kama na sisi tutaondoka duniani na kuwaacha wale ambao wanatutegemea, watoto na watu wengine. Lakini leo hii nitagusia sehemu ya watoto. Wako watoto ambao kutokana na sababu tofauti tofauti wamejikuta katika wakati mgumu wa kutoweza kutimiza au kukidhi mahitaji yao ya kimsingi, ikiwemo chakula, mavazi, malazi. Lakini wengine tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yale mahitaji wameweza kutimiliza, kwa maana ya kwamba anakaa sehemu fulani anakula. Lakini inapofika kipindi kama hiki huwa kinakuwa kigumu sana kwa walezi walio wengi. Hivyo basi katika tafuta tafuta yako, katika hangaika yako ya kimaisha, tusisahau kuangalia kundi hili muhimu sana, hasa katika msimu huu kuelekea katika ufunguzi wa shule, kwa maana kwamba kuna watoto ambao wanahitaji kusoma lakini wazazi wao walishaondoka duniani, lakini wengine hawana uwezo, wako duniani lakini uwezo hawana. Sasa wewe ambaye umejaliwa kupata 200, 300 kuwazidi wao, basi tuwasaidie wenzetu, tuwasaidie watoto wenzetu, ili na sisi baadaye watoto wetu waweze kusaidiwa. Unafahamu wema ni akiba. Unapokuwa umechukua akiba ile, kwa maana kwamba kesho kesho kutwa na wewe pia utalipwa kwa vile ambavyo uliweza kuwa umetoa. Mahitaji yako mengi, lakini unaweza ukamsaidia mtoto wa fukara, ukamsaidia mavazi ya shule, au aidha ukamsaidia madaftari au viandikio, kwa maana kalamu, peni, penseli, rula na kadhalika. Lakini pia sio vibaya ukamlipia zile michango midogo midogo ambayo kwenye mashule ipo. Tunaambiwa michango haipo, lakini ipo baadhi ya michango inaendelea. Tunaambiwa mlinzi, maji, ambao vikao huwa vya kamati za shule huwa vinaamua watu wachangie. Sasa kuna watoto ambao wanapata shida, michango hii pia hawawezi. Inatia uchungu, kwa maana kwamba hakuna mtoto ambaye hafurahii nguo mpya. Anapopata nguo mpya mtoto anafurahia, lakini ukifanya utafiti wa kina utagundua kuna watoto wanavaa nguo za mwaka 2022 mpaka leo. Wako wengine wa mwaka huu 2024 watakwenda shuleni na nguo zile zile. Sasa ni rahisi kuwajua, kwa maana watoto wanafahamiana. Ikiwa wewe hujui, muulize mwanao kwamba mtoto gani eti tumnunulie nguo za shule mwingine, atakujulisha kwa sababu wanafahamiana. Anaweza akakutajia mtoto anakaa sehemu ya mbali kabisa, basi sio vibaya ukafunga safari ukaenda kumuona huyo mtoto na kumsaidia. Safari yako ya kutoka sehemu moja ulipo kwenda kumsaidia mtoto wa mwingine ina manufaa makubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tupambane katika kuwasaidia wale wasiokuwa na uwezo, ili Mwenyezi Mungu atutilie baraka katika kazi zetu, katika mali zetu na vitu kama hivi. Mimi ujumbe wangu kwa siku hii ya leo ni kushukuru kwa kuwa mtazamaji mzuri, kuangalia mwanzo mpaka mwisho. Ni matumaini yangu umeweza kujifunza kitu kikubwa, na tukutane tena katika nasaha nyingine ambazo tutaweza kuzungumza na wewe. Na sio mbaya hata kama shule zimefungua siku ya pili, ya tatu, ya nne, unaweza ukamshonea mtoto akaingia akiwa katika mazingira mazuri zaidi au bora zaidi. Nazungumzia wale watoto ambao hawana uwezo. Kwa hiyo tuwasaidie katika mfumo huo. Jina langu ni Shabani Mwinyikayoka au Mwanaupwa, msimulizi wako. Nikuage nikutakie utazamaji mwema wa simulizi za Mwanaupwa. Usisahau kusubscribe channel yetu na kugonga ile kengele, kwa maana ya kupata notification mbalimbali, kwa maana kile kitakachokuwa kinatokea basi utaweza kukipata kupitia katika channel yetu hii. Lakini pia share na marafiki waweze kuona video hii ili waweze kufahamu nini cha kufanya katika kuwasaidia wale wasiokuwa na uwezo. Nikutakia wakati mwema, kwaheri.